نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na ladhatul ibada wa ladhatul iman, ladha ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi miongoni mwetu tumekuwa tukijiuliza kwa nini hatuhisi ladha katika ibada zetu? Tatizo liko wapi? Je, kama huhisi ladha unapomwabudu Mwenyezi Mungu, hii inamaanisha nini? Je, inamaanisha kwamba ibada zako hazijapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi wetu tunaswali, tunafunga, tunatoa sadaka, tunasoma Qur'an, tunafanya khairat, lakini wakati unafanya ibada hizi huhisi tofauti yoyote, huhisi ladha yoyote. Unafanya tu kwa njia kama ya kimakenika ya kuzoeleka, lakini huoni kitu chochote ndani ya nafsi yako. Haya maradhi ndugu zangu, wengi tunayo, na ni muhimu tujiulize na ni muhimu tuzungumze ili tuweze kuelewa tatizo liko wapi. Miezi ya Ramadhani inakuja inaondoka, tunafunga mwezi mzima, lakini mpaka mwezi unamalizika hujahisi ladha ya ibada uliyoifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, hujihisi athari ya aina yoyote. Ndugu zangu Waislamu, mtu anapokuwa mgonjwa huwa hahisi ladha ya chakula. Hii inafahamika. Ukiwa na homa kali, ukiwa na typhoid, ukiwa na maradhi ya aina yoyote, unaweza ukaletewa chakula kizuri kitamu, lakini ukashindwa kukipitisha katika mdomo wako kwa sababu unahisi cha uchungu. Mpaka maji ya kunywa saa ingine unahisi ladha yake ni tofauti. Mpaka harufu saa ingine ya chakula kizuri ambacho watu wanakiona kina harufu nzuri, wewe unasikia kichefuchefu. Tatizo liko wapi? Lipo katika chakula au lipo katika mwili wako? Taban, tatizo lipo katika mwili wako. Mwili wako una maradhi. Haya maradhi ndiyo yaliyokupelekea kuona hata chakula kitamu sio kitamu, wala huoni ladha ya aina yoyote. Na saa ingine unasema kabisa sisikii ladha yote katika hii chakula kabisa, nitakula kijiko kimoja tu, lakini walioko pembeni mate yanawatoka kutokana na utamu na harufu ya chakula kilivyokuwa kizuri. Hali kadhalika, ndugu yangu Muislamu, kama hatuhisi lolote katika ibada zetu, basi tuna maradhi. Lakini kwa bahati mbaya sana hayo maradhi sio maradhi ya mwili, bali ni maradhi ya moyo. Na kama hatutachukua hatua za makusudi kujipima na kujitathmini, unaweza ukajikuta unafanya ibada maisha yako yote au miaka mingi, lakini subhanallah, unafanya ibada zile kama mazoea, hazina athari yoyote katika maisha yako, na huenda zisiwe na uzito wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amru radhiyallahu anhu anasema, innal imana, hakika ya imani, la yakhlaqu fi jawfi ahadikum, huwa inachakaa katika moyo wa mmoja wenu, Kama yakhlaqu thawb, kama vile nguo inavyochakaa. Imani nayo inachakaa kama ambavyo nguo unayoivaa inachakaa na ukabidi ununue nguo mpya kwa sababu ile imechakaa. Hali kadhalika imani inachakaa katika nyoyo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala azifanye mpya imani katika nyoyo zenu. Na hii ndugu zangu Waislamu inamaanisha kwamba ukijisahau imani yako inachakaa mpaka inakuwa haifai tena, lakini wewe unajihesabu kwamba ni mu'min. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema is'alullaha, muombeni Mwenyezi Mungu an yujaddida imanakum, afanye upya imani zenu. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini hatuhisi ladha katika ibada zetu? Ni kwa sababu tuna maradhi ndani ya nyoyo zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema thalathun, sifa tatu, man kunna fihi, mtu atakayepatikana katika sifa hizi tatu, atakayozipata sifa hizi tatu, wajada halawata al-iman, huyu mtu atapata ladha ya imani yake. Mtu akijikuta katika sifa tatu atapata ladha ya imani yake. Tuziangalie ni sifa gani. Ya kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahabbu ilaihi mimma siwahuma, anapendeza zaidi kwake yeye kuliko kitu chochote kingine. Ukiwa na sifa hii, ladha ya imani utaipata, ladha ya ibada utaipata. Sifa ya kwanza ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alaihi wasallam uwe ndio unawapenda zaidi ya kitu chochote, zaidi ya nafsi yako, zaidi ya watoto wako, zaidi ya familia yako, zaidi ya chochote kile ambacho unakijua, kisizidi mapenzi yake zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukiwa tunajiuliza kwamba hatupati ladha katika ibada, tujiangalie, je, tupo katika fungu hili la kwanza? Je, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanachukua nafasi ya kwanza kwa mapenzi katika maisha yetu? Ndio ambaye tunatoa muhanga maisha yetu, tunahangaikia maisha yetu kwa ajili ya kutafuta radhi zao na mapenzi yao? Haya ni maswali ambayo kila Muislamu inapasa ajiulize yeye mwenyewe. La pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende mja mwenzake lakini asimpende kwa maslahi mengine zaidi ya maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asimpende kwa sababu ya maslahi ya kidunia, bali ampende mwenzake kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya akhlaq, lakini si kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Ampende mja si kwa sifa nyingine yoyote zaidi ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu, wa an yakraha an yauda fil kufr, na huyu mtu awe anachukia kurudi katika kumkanusha, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama yakrahu an yulqa fi nar, kama vile ambavyo anachukia kutupwa katika moto wa Jahannam, awe anajihadhari na mambo yote ambayo yatampelekea katika maswala ya ukafiri. Kwa hiyo hizi sifa tatu, ndugu zangu Waislamu, zimeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kama tutakuwa nazo ndio tutapata ladha ya ibada zetu. Awe Mwenyezi Mungu na mtume wake nafasi ya kwanza, umpende ndugu yako Muislamu si kwa maslahi mengine, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uchukie ukafiri kama vile ambavyo unachukia kutupwa katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye sifa hizo tatu. Bwana mmoja alikuwa anataka kujenga msikiti, tajiri, mfanya biashara. Kuna eneo linauzwa sehemu nzuri, akamfuata anayeliuza, akamwambia nataka ninunue eneo lako, akapatana bei, kila kitu. Yule tajiri akamwambia nitakupa advance kwanza nusu, ili nijihakikishie kwamba niende katika maeneo ya wakfu, nihakikishie kwamba ile eneo linabadilika linakuwa wakfu. Nikishakamilisha na nikishaidhinishiwa nitakulipa. Yule bwana akashtuka akasema, unanunua eneo kwa ajili ya wakfu, kwa ajili ya nini? Sasa nataka nijenge msikiti. Nataka kujenga msikiti katika kiwanja changu hichi. Kaambia ndio maana nataka ninunue, lakini kama utakubali nikulipe nusu. Yule bwana akasema, hebu sikiliza bwana, wewe unataka kujenga msikiti, hichi kiwanja ni cha kwangu mimi, wewe unanizidi nini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uje ununue kiwanja changu kwa ajili ya kujenga msikiti? Kwani mimi sio Muislamu?
Na mimi natoa kiwanja changu bure kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitoe mchango wangu kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu isimamishwe. Huyu mtu ametoa kwa ladha, kwa utamu wa kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametoa ndani ya nafsi yake, ameridhika kwamba amejikwamua katika kitu kizito. Ametoa kwa kuonyesha kwamba kwa nini mwenzangu anishinde katika kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nibakie nichukue pesa. Hii ndio maana ya ladha katika ibada. Lakini ungemkuta Muislamu ambaye hana hiyo ladha, labda angekuongezea na hela juu, nataka kujenga na msikiti, basi nyinyi mna hela nyingi bwana, ongeza kidogo hapo 5% hapo. Kwa sababu gani? Hana ladha katika imani yake. Kwa hiyo ukiwa na ladha katika ibada, ina maana kila ibada utakayoifanya utaifanya kwa uangalifu mkubwa. Bi Aisha radhiallahu anha alipokuwa akitoa sadaka kwa maskini, alikuwa anaingia ndani, anachukua miski, mafuta mazuri, anaweka katika zile coin, zile dirham na dinar, anakwenda kumpa. Wakamuuliza Waislamu, kwa nini unafanya hivi? Akasema, mimi ile sadaka ninavyoitoa simpi huyu maskini, nampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka sadaka yangu inapokwenda kwa Mwenyezi Mungu iwe na harufu nzuri. Angalia watu wanavyohisi ladha katika ibada zao. Lakini unapotoa sasa, bwana mzidi kutusumbua bwana, chukua hiyo hapo, ondoka zako bwana, chukua hiyo. Ina maana unaitoa, unajua unampa yule, imekukera, huitoi kwa ladha. Lakini Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa anaitoa kwa ladha ya kiimani. Kwa sababu gani? Anaelewa kwamba anampa nani? Anampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, jambo la mwanzo ambalo litatusaidia katika kufikisha kupata ladha katika imani zetu na ladha katika ibada tunazozifanya ni awe Allah Subhanahu wa Ta'ala anapendeza zaidi katika nafsi zetu kuliko kitu chochote. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, mambo ambayo yanatusaidia kuweza kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ni kuhudhurisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala mbalimbali. Tunafanya ibada nyingi, lakini wallahi kama hutohudhurisha sifati za Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu, utakuta kwamba sheitani anaingia na kuchezea katika ibada zile, unatoka katika ibada kama ulivyoingia, hujaathirika na kitu chochote. Sifa ya mwanzo ambayo nilikuwa tuihudhurishe ndugu zangu Waislamu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye ametuneemesha neema zote tulizonazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema yoyote, ifikirie mwenyewe sasa hivi kichwani kwako, neema ya uhai, neema ya Uislamu, neema ya afya, neema ya watoto, neema sijui ya mashamba, neema ya kitu gani, neema yote unaijua, famin Allah, neema zote zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa mwingine. Allah ndio mfadhili wetu, ndio muhisani wetu, ndio muumba wetu. Unaposimama kuswali, ukasimama mbele yake ukafunga swala, halafu ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki kupewa Allah Mola wa walimwengu. Halafu ukahudhurisha kwamba aliyokuneemesha ni Allah katika yote ulionayo, lazima swala yako itakuwa na ladha, lazima swala yako itakuwa na athari na itakubadilisha. Lakini ukiwa umesimama tu na swali kama mazoea ya kila siku bila kuhudhurisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema zake juu yako wewe, huwezi kuathirika na ibada ya aina yote. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama ukikaa uzihesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi kudhibiti. Inna Allaha laghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Jambo la pili ambalo litatusaidia katika kupata ladha katika ibada zetu, tuelewe kwamba ndugu zangu, sisi ndio tunamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hahitaji kutoka kwetu kitu chochote. Sisi ndio wahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, kama mtaamua kukufuru nyinyi na watu wote walioko ardhini, fa inna Allaha la ghaniyun hamid, basi Mwenyezi Mungu atabaki pale pale tajiri mwenye kushukuriwa. Na aya nyingine inasema ayuha nas antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyinyi ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu huwal ghaniyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio mkwasi, ndio tajiri mwenye kushukuriwa. Na hadithi Quds, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi waja wangu, Lau kama nyinyi mtamwabudu Mwenyezi Mungu ala qalbin rajulin wahid, wote mkamwabudu sawa sawa dunia nzima, ibada zenu hazimzidishi Mwenyezi Mungu hata kitu kidogo katika ufalme wake. Na bilaks, wote mkaamua kumwasi Mwenyezi Mungu na kufanya madhambi makubwa makubwa dunia nzima, madhambi yenu hayampunguzii Mwenyezi Mungu katika ufalme wake hata chembe moja. Na lau wote mngesimama sehemu mkamwomba Mwenyezi Mungu, kila mtu amuombe anachokitaka, na Mwenyezi Mungu akampa kila mmoja wenu anachokitaka, haitapunguza huo katika utajiri wa Mwenyezi Mungu, kama vile sindano iliyoingizwa baharini itapunguza jaje maji ya bahari. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia hadithi al-Qudsi. Sisi ndio tunamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hatuhitaji sisi. Hatufanyi ibada kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu tumzidishie ufalme wake, bali tunafanya ibada kwa ajili ya nafsi zetu. Utakapoelewa hivyo, ibada utakazozifanya zote zitakuwa zina ladha, kwa sababu unaelewa zinakusaidia wewe mwenyewe na hazimsaidii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya tatu, ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sitiri. Mwenyezi Mungu ndio ametustiri. Wote tuliomo humu ndani, wote waliomo duniani, hakuna binadamu ambaye hajastiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wote hapa ni aibu, sisi wote hapa ni fedheha. Kila mtu ana yake anayafahamu, aliyafanya, anaendelea kuyafanya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatustiri. Utakapokuwa unafanya ibada ukaelewa kwamba anayekusitiri na fedheha ulizonazo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaifanya kwa unyenyekevu na utahisi ladha. Utakapokuwa unamwomba Mwenyezi Mungu, utamwomba kwa unyenyekevu na utahisi ladha. Utakapokuwa unatoa sadaka, utaitoa kwa unyenyekevu na utahisi ladha, kwa sababu unatoa Mwenyezi Mungu sadaka hii, unajua madhaifu yangu, unajua aibu zangu, endelea kunistiri Mwenyezi Mungu, endelea kunistiri. Wakati unayazungumza haya maneno, hiyo ndio ladha tunayokusudia, kwamba unafanya ibada zako kwa lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala na lengo la kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanachuoni wakubwa Ibn Uyayna anasema, lau kana lidhunubi rihun ma jalasa ilayya ahadu, kama madhambi yangekuwa yanatoa harufu hakuna mtu angekaa na mimi. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana wa Kiislamu, lakini anasema kama madhambi yangekuwa yanatoa harufu watu wote wangenikimbia. Na ndiyo ilivyo, kama madhambi yangekuwa yanatoa harufu hata mimi nisingesimama hapa kuzungumza, kwa madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenistiri. Tusingeangaliana usoni na nyinyi ndugu zangu mlokaa huko chini, kwa madhambi ambayo mnayo na Allah amewastiri. Sasa tukumbuke sifa ya sitiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapofanya ibada uelewe kwamba huyu ndio aliyokustiri. Kwa hiyo lazima utahisi ladha katika ibada mbalimbali ambazo unazifanya. Ya nne, ndugu zangu, ni sifa ya huruma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huruma ya Mwenyezi Mungu imeshinda hasira zake. Unapofanya ibada ukatanguliza rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utahisi ladha katika ibada unazozifanya. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika vita vya Khaibar. Vita tunafahamu watu wanapoteana, matatizo makubwa yanajitokeza. Mama mmoja akapoteza mtoto wake mchanga aliyokuwa akimnyonyesha kwa sababu ya purukushani za vita. Akawa anahangaika kama mwenda wazimu, kila akimkuta mama na mtoto anamnyang'anya, akimwangalia sio kwake. Anakimbia uwanja mzima wa vita kumtafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona na akataka atoe darsa kwa masahaba zake. Akawaambia, atarauna tilka almar'a, mnamuona yule mwanamke kule? Masahaba wote wakageuka kumwangalia yule mwanamke anavyokimbia kimbia, mpaka akaja akampata mtoto wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa karibu na masahaba zake. Baada ya kumpata akaanza kumnyonyesha, yani bila kujifahamu kwamba yuko na stara hana stara. Anamlisha mtoto wake, anambadilishia titi la huku, anambusu, anamkumbatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atarauna hadhihi tarihatun waladuha fi nar, mmemwona huyu mwanamke, mnadhania huyu mwanamke akiambiwa mtupe mtoto wake katika moto atamtupa? Kulna, masahaba wakasema, la wallahi, haiwezekani akamtupa mtoto wake katika moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahu arhamu biibadihi min almar'ati biwaladiha, basi Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Subhanallah. Hii ndio huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaposimama kuswali ukasema Ar-Rahmanir Rahim, ukaleta sifa ya huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu ukaifananisha huruma hiyo kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipigia picha, ni lazima swala yako itakuwa na athari. Lazima wewe utakuwa na huruma na watu wengine, utakuwa na huruma na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Italeta athar na italeta ladha katika ibada zako ambazo unazifanya. Ndugu zangu, sababu nyingine ambayo inapoteza ladha katika ibada zetu ni maasi. Mtu kudharau maasi akawa anaendelea kuyafanya yale maasi, yanafanya moyo unakuwa mgumu. Moyo ukishakuwa mgumu unapata kutu. Moyo ukishapata kutu haugusiki kabisa kiimani. Kwa maana nyingine, huwezi kupata ladha ya imani hata siku moja ukiwa na moyo mgumu. Na moyo mgumu unatengenezwa na mtu kuwa anafanya maasi tikraran, yani anayarudia rudia maasi yale kila mara. Hii inasababisha moyo wa mtu unakuwa ni mgumu. Lakini mambo mengine ambayo yanasababisha kukosa ladha katika ibada ni madhambi ya siri. Mtu akawa mbele za watu anaonekana ni mtu cha Mungu, anaswali, mtu mwema, lakini akiwa peke yake anafanya vitu vya hovyo, anafanya madhambi ya hovyo ya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya madhambi ya aina hii, wanachuoni wa Kiislamu wanasema yanamuondoshea mja huyu ladha katika ibada zake, na hatoipata ladha hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemfanyia istihizai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali madhambi haya ya siri anayoyafanya yanamuondoshea nuru katika uso wake, bali madhambi haya ya siri yatakuja kumsababishia apate suul khatima, mwisho mbaya, atakufa katika kifo kibaya. Kwa sababu gani? Watu wanamuona mwema, lakini akiwa peke yake anahalalisha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Ndugu zangu, katika mambo yanayosaidia vile vile kupata ladha ya ibada ni kujizoesha kufanya ibada za siri. Tunaswali swala tano, alhamdulillah, ni faradh. Swali ya Ijumaa, alhamdulillah, ni wajibu. Lakini kuna swala za usiku, kuna swala za sunna ambazo hazina adhana, hazina iqama, hazina kuitwa. Unaamka mwenyewe kwa khiari yako mwenyewe, unakwenda kutawadha mwenyewe katika wakati wa baridi na wakati wote mwingine, unasimama peke yako unaswali. Ibada hii inakuzoesha kupata ladha katika ibada, kwa sababu inakuondoshea ria. Sadaka za siri, almuhimu, ibada zote zinazohusiana na mambo ya siri ndizo ambazo zinamzoesha mja, zinamkurubisha mja katika kuhisi ladha ya ibada yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukithirishe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe na mapenzi ya dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Katika hadithi ya Thauban Maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anasema Thauban, alikuja Jibril kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, qul tusma, ewe Muhammad, sema utasikilizwa. Wasal tu'ta, naomba utapewa. Qult, anasema akasema, fa'allimni, basi nifundishe. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jibril, basi nifundishe niseme nini na niombe nini? Qal, Jibril akamwambia, qul, sema, Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat, sema ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba unijalie niweze kuwa nafanya mambo ya khairi. Haya maneno anafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tunafundishwa sisi. Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba niwe nafanya mambo ya khairi. Wa tarka almunkarat, na nakuomba unizuie niachane na mambo ya munkar. Wa hubba almasakin, na kuomba unijalie niwe ni mwenye kuwapenda maskini. Allahumma as'aluk, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba hubbak, nipate mapenzi yako, niweze kukupenda wewe. Na hapa ndio dalili yetu. Allahumma inni as'aluka hubbak, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba nikupende. Wa hubba man yuhibbuk, na mapenzi ya anayekupenda wewe Mwenyezi Mungu vile vile niyapate. Wa hubban yuballighuni hubbik, na mapenzi yatakayonifikisha katika daraja ya kukupenda. Subhanallah. Ndugu zangu, hii ni dua muhimu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tuweze kupata tuwe na uwezo wa kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada kubwa yenye daraja ya juu sana, na ambaye itatusaidia kutufikisha katika ladha ya ibada zetu mbalimbali. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid.